Na mimi nataka niwahakikishie hii Sony Sugar ambaye imekuwa na matatizo, sasa tuko na mpango kamili, na hiyo mpango itafanya mambo matatu ya muhimu. Number one, tunataka kulipa wakulima bei ya kutosha na kwa muda, sio kungojea. We want to pay farmers, we want to ensure that, jambo la pili, wale wafanyikazi wanalipwa, na jambo la tatu, vile mambo ya kahawa wanalipa bonus, vile chai inalipwa bonus, pia hii miwa tunataka ilipwe bonus. Tumeanza na kampuni ya kwanza pale Mumias, watu walikuwa wanafikiri ni mchezo. Pale Mumias ililipwa bonus ya kwanza Disemba. Hii yenu hii ya Sony tumeweka mpango mzuri so that in the next one year wale wakulima wa miwa for the first time watalipwa bonus hapa kwenu Sony ama hapa kwenu Migori. That is our plan, to make sure that we commercialize, we bring a process of leasing that will make sure that we pay farmers on time, we pay all the employees, and we make sure that bonus is paid to our farmers. Unajua, tumekuwa na kampuni ya serikali inaendeshwa kiholela, mwisho serikali inakuja kulipa wafanyikazi, serikali inakuja kulipa wakulima. Halafu unajiuliza, miwa ilipelekwa huko ikasagwa, ikauzwa, pesa ilienda wapi? Ndio hakuna pesa ya kulipa wakulima, hakuna pesa ya kulipa wafanyikazi. What happened? Ni kwa sababu management iko na matatizo. So that is why going forward, and we have seen it works, tutahakikisha ya kwamba kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya wananchi. Kilimo ya kahawa, kilimo ya chai, ya mahindi, ya ngano, ya miwa across.